Nataka tumsikilize ili umpende jinsi Mungu alivyomsaidia mpaka kuzaa. Kwanza swala la kuzaa lilikuwa haliwezekani, wameroga mpaka dakika ya mwisho, na bahati nzuri wote mliona kute mamula mara nikupe milioni tubageni. Adui anasema watoe milioni ili kuwaachia angalau hata katoto au yeye mwenyewe. Tumsikilize kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nina furaha sana katika maisha yangu. Nilikuwa na misukosuko sana katika kwenye ndoa yangu. Msukosuko wenyewe wa kukosa mtoto. Ilifikia hatua hadi mwanaume akabidi aniletee watoto wa mwanaume, nikawa nalea.
Sasa unaelewa
Jambo alifika akaniambia hivi, kwanza wewe mwanamke una uzazi, cha kwanza hapo na hela zangu kumaliza, lea hawa watoto. Hao watoto walikuwa mwanamke wa Kahama. Nikavumilia na mimi nikalea hao watoto. Baadaye tukaishi hivyo hivyo maisha ya shida shida hivyo hivyo, mwanaume anakunyanyasa hivyo hivyo. Baadaye na mimi nikaamua nije kuokoka mahali hapa. Mara ya kwanza nilikuwa nasali kanisa ya AIC CCM. Nilipofika hapa kwa kweli nilifika sinajiuliza niende nikaokoke, si nikaombewe shida yangu ya kupata mtoto. Kwa kweli nilifika nafika nasema nina shida ya tumbo.
ukaficha kwanza, ukaficha kwanza, ukasema ya tumbo.
Baadaye hapo nikawa
Najua watu wa mumu ndani nauma kichwa, kumbe ana ukimwi. Jamani, tumbo, kumbe anataka kuzaa. Wewe sema mimi nataka kuzaa. Ukasema una shida ya tumbo.
ilikuwa Jumatano. Jumapili ikafika nikajiuliza niende kwenye IC au niende kule nikaombewa Jumatano kwenye ibada. Basi niende tu. Nilipomwambia mume wangu hivi, mimi nataka nihamie kwenye kanisa hili, naomba usiku. Akaniambia we mwenyewe tunaenda kuombewa nini? Umekunywa dawa na dawa huzai, we ni mwanamke gani? Lea hawa watoto. Mimi nikamwambia hivi, ipo siku na mimi nitapata mtoto. Akaniambia hivi, hiyo hiyo siku ukipata mtoto nitawatoa hawa watoto. Wewe ni mwanamke gani? Ikafika hatua hata hela ya kuemea mwanaume anakunyima, anakuambia kwani hata tusipopika kuna shida gani? Hakuna mtoto, tuko watu wakubwa.